Tupo hapa na timu ya Damu Salama kutoka halmashauri ya mji wetu huu. Kama unavyoona nyuma yangu ni baadhi ya watu watumishi wanaendelea kufanya zoezi la uchangiaji damu pamoja na kutoa elimu kwa baadhi ya watu ambao wamejitokeza katika zoezi hili. Unapofanya zoezi hili kuna vitu kadha wa kadha ambavyo unavipata wewe. Kwanza ni faida kwako, pia na faida kwa watu ambao wamekuzunguka. Unapokuwa unachangia damu kama hii, kuna faida ya watu ambao wanaipata waliopo mahospitalini, ikiwepo ni wagonjwa waliopata ajali au wamama wajawazito ambao wanajifungua, inawezekana ikawa ni kwa operation au kujifungua kawaida. Mama akishatoa damu nyingi lazima aongezewe damu. Lakini pia kuna wagonjwa mbalimbali, kwa mfano waliopata ajali za moto, wale wanahitaji damu wakifika hospitalini katika matibabu yao. Lakini pia kuna wagonjwa ambao wamepata ajali barabarani, wanakuwa wamemwaga damu nyingi sana, lakini ili aweze kuishi tena inatakiwa aweze kupata damu, na hizo damu ambazo tunawapatia wale watu ni bure na tunazitoa katika makanisa mbalimbali. Tumekuwa na utaratibu kipindi hiki tunazunguka makanisa mbalimbali katika halmashauri ya mji wetu wa Tunduma pamoja na misikitini kwa ajili ya kuomba damu kwa watu. Leo hii tumekuja hapa kanisa la Moravian ambalo linapatikana huku juu shule ya Mwaka kwa ajili ya kufanya zoezi la kuchangia damu. Kabla ya kuchangia damu, kuna baadhi ya vigezo ambavyo sisi tunawaelimisha wadau wetu ili waweze kuchangia damu. Ukiwa na vigezo hizi, basi unakuwa umekizi taratibu za kuweza kuchangia damu. Moja ya vigezo ambavyo tunaangalia, kitu cha kwanza zaidi tunaangalia habari ya umri. Wale wote wenye umri chini ya miaka 18 hawataruhusiwa kuchangia damu, na wale wote wenye umri juu ya miaka 60 hawataruhusiwa kuchangia damu kulingana na sababu kadha wa kadha. Tunazungumzia kuhusu umri wa miaka 60, ni umri ambao mtu kiwango chake cha uzalishaji wa damu kinakuwa ni kidogo kuliko kiwango cha damu ambacho kinazalishwa. Kwa huyu mtu hatakuwa na uwezo wa kufanyaje, uwezo wa kuchangia damu, akaona damu ya kutosha. Lakini waliopo chini ya miaka 18 wale ni watu ambao bado sio watu wazima, kiwango cha damu walichonacho kinatosha wenyewe, hakiwezi kikachangiwa kwa watu wengine. Lakini sababu ya kigezo kingine ni wamama wajawazito. Wamama wajawazito hawaruhusiwi kuchangia damu. Pia wale wamama ambao wananyonyesha pia nao hawaruhusiwi kuchangia damu. Kigezo kingine ni uzito. Ukiangalia uzito, wale wote ambao wenye kilo chini ya 50 hawaruhusiwi kuchangia damu, ila wale wenye kilo zaidi ya 50 ni wale watu ambao wanaruhusiwa kuchangia damu. Unapochangia damu unapewa kadi ya wanachama wa damu, ambayo ile kadi itaonyesha majina yako, lakini pia itaonyesha na namba ya mfuko wa damu ambao wewe unachangia. Kwa pale moja kwa moja.